Mariamu, mimba ni ya Roho Mtakatifu. Malaika akamwambia Yosefu, usihofu kumuhusu kwa Mariamu, mimba ni ya Roho Mtakatifu. Malaika akamwambia Yosefu, usihofu kumuhusu kwa Mariamu, mimba ni ya Roho Mtakatifu. Yosef na Mariamu walikuwa Bethlehemu ili wahesabiwe, na muda Mariamu akifungua tayari ulikuwa umefika. Kwa vile Bethlehemu haukukua na nyumba za wageni za kutosha, Mariamu akakosa kifungulia, kajifungulia kwenye hori la ng'ombe. Kwa vile Bethlehemu haukukua na nyumba za wageni za kutosha, hakika Mariamu akakosa vifungulia, kajifungulia kwenye hori la ng'ombe. Kwa vile Bethlehemu haukukua na nyumba za wageni za kutosha, hakika Mariamu akakosa vifungulia, kajifungulia kwenye hori la ng'ombe. Herode alipatwa na mshangao mkubwa aliposikia kwamba Bethlehemu huko kwa Daudi Mesia amekwisha zaliwa. Aliwatuma wa mamajusi wa faraghani huko Bethlehemu, wakapata habari ya Mesia ili waje wamusujudie. Aliwatuma wa mamajusi wa faraghani huko Bethlehemu, hakika wakapata habari ya Mesia ili waje wamusujudie. Aliwatuma wa mamajusi wa faraghani huko Bethlehemu, hakika wakapata habari ya Mesia ili waje wamusujudie. Herode alipokosa yoyote kwa kumupa habari ya Mesia, alianza kutafuta mbinu ili aweze kumuua Mesia. Kwa ajili ya ujanja wake Herode kwa kutaka kumuua Yesu, aliamuru watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na siri wauawe. Kwa ajili ya ujanja wake Herode kwa kutaka kumuua Yesu, hakika aliamuru watoto